Mume wa mtu ambaye amekuja kwenye maisha yako huku akiwa anamsema vibaya mkewe, huku akiwa analalamika kwako juu ya tabia za mkewe, na kikubwa anacholalamika anasema kwamba mkewe hampi amani na ndio maana yuko hapo kwako. Huyo mwanaume analalamika, anasema kwamba mkewe ameigeuza nyumba yao kuwa uwanja wa vita, ndani hakuna amani na ndio maana yuko kwako ili apate amani. Lakini ni mwanaume huyo huyo ukimpigia simu akiwa nyumbani kwa mkewe ambako anadai hana amani akifika, ili umpe amani ambayo kila siku amekuwa akiitafuta kwako, hapokei simu yako. Huyo mwanaume ambaye analalamika kwamba mkewe ameigeuza nyumba yao kuwa uwanja wa vita, hajawahi kulala nyumbani kwako, kila siku anakimbia anarudi kwenye nyumba ile ile ambayo anadai haina amani. Huyo mwanaume anakutumia wewe. Wewe unajidanganya kwa kusikiliza maneno yake, lakini anakudanganya. Mwanaume huyo huyo ambaye anasema mimi naishi na mke wangu basi tu, anaongeza mtoto mwingine na mkewe, na wewe uko hapo. Huyo huyo mume wa mtu ambaye amekuwa akimsema vibaya mkewe, ikitokea mkewe ana tatizo anachanganyikiwa, anaweza asikanyage kwako hata wiki mbili, waifu anaumwa, siko sawa. Waifu huyo huyo ambaye amekuwa akimsema vibaya kila siku kwako. Huyo mwanaume ikitokea mkewe amempigia simu kwamba mme wangu mtoto anaumwa huku nyumbani, anakimbia, anachanganyikiwa, anarudi nyumbani kwake. Ikitokea mkewe anaumwa, ndio kabisa huyo mwanaume hasomeki, hataki hata kuona meseji zako kwenye simu yake, amechanganyikiwa, waifu anaumwa. Lakini we hushtuki, huoni kama mimi ndio ninayetumika hapa? Huoni kama huyo mwanaume anakudanganya? Mwanaume analalamika kwamba mkewe hampi amani, lakini bado anamheshimu mkewe. Hawezi kupokea simu yako akiwa kwa mkewe. Wakati mwingine akiiona simu yako hapokei kabisa, anaweka na silence kabisa. Wakati mwingine anaweka kindege usimpate kabisa, na wakati mwingine anakublock anapokuwa kwa mkewe, hataki umpigie. Huyo mwanaume huna uhuru hata wa kumwambia usiku nimeumwa au nimepatwa na nini, huruhusiwi, yuko kwa mkewe. Lakini wewe ndo unayekupenda sana, wewe ndo unayenipa amani, wewe ndio mwanamke wa maana, wewe ndio mwanamke wa maana kwangu, yani nakuhitaji sana. Lakini mkewe ambaye hamuhitaji ndio huyo anamlinda kila siku dhidi yako, hataki kumvunjia heshima kwa ajili yako, hawezi kuongea na simu yako mbele yake, hawezi kupokea simu yako akiwa nyumbani kwa mkewe, hata kuchati na wewe ni marufuku. Na mwingine anakupa sheria kali kabisa, usinitafute nikiwa nyumbani kwa mke wangu. Lakini akija kwako ukimuuliza, hivi mke wangu, hivi mbebi, huyo mke wako shida yake ni nini? Anaanza kukumwagia pale madhaifu ya mke wake. Mke wangu yuko 1, 2, 3. Unajisikia raha mwenyewe anavyokuambia. Lakini huyo mwanaume ni muongo mkubwa huyo. Ndio maana hawezi kulala kwako, hata umbembeleze ufike wapi, anakwambia siwezi kulala nje ya nyumba yangu. Mimi sasa hivi ni mwanaume wa mtu, siwezi kulala nje ya nyumba yangu, unajua hivi vitu vinaleta picha mbaya. We tulia tu, subiri kwanza, mimi nitakuoa. Subiri kwanza, mimi nipo kwenye mchakato, muda wowote yule mwanamke namwacha. Anaongeza na mtoto. Huyo mwanaume anakutumia wewe, ni muongo. Usijidanganye. Hakuna mwanaume ambaye anaishi na mwanamke asiyempa amani na akaendelea kuongeza naye mpaka watoto, akashindwa hata kulala nyumbani kwako, kila siku anakimbilia kwenye nyumba ambayo haina amani. Mwanaume akikosa amani kwenye nyumba yake, utajua tu anaweza kufanya lolote lile. Lakini mwanaume bado analinda heshima yake kwa mke wake. Hapokei simu yako, anakublock, anakupa onyo kali, usimtafute akiwa nyumbani kwa mke wake. Na wewe umekaa hapo, umekaza fuvu, umekaza shingo yako, mimi ndo ninayependwa. Shauri yako, shauri yako. Lakini huyo mwanaume sio tu anakudanganya, hata wewe umekubali kudanganywa, umekubali kufanywa mjinga. Ni mjinga, hautumii akili eh? Mwanaume huyo huyo anayemnanga kila siku mkewe kwako, ikitokea mkewe ameumwa, anachanganyikiwa, hujawahi kuona, mpaka unashangaa hata wewe, mbona huyu kila siku anasema ampendi mke wake, lakini mke wake ameumwa, amechanganyikiwa. Akiumwa mke wake, mwanaume hataki hata kukanyaga kwako, hana raha, kwa sababu yani anaona kama vile sijui atakuwa anafanya kitu gani. Anampenda mke wake, ndio maana mkewe akiumwa hawezi kuja kwako, hana raha, anachanganyikiwa eh? Anampenda mke wake. We hujawahi pendwa, ndio maana unafichwa, ndio maana anakuweka gizani, ndio maana hataki umtafute akiwa kwake, ndio maana hataki mkewe akujue, Ndio maana anakuficha huko huko, hajawahi kukutambulisha kwa mtu yeyote. Kwa hiyo wewe kaa, jichanganye, useme mimi ndo ninayependwa sana, ndio maana mkewe sijui nini. Wewe hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Na mwanaume yeyote yule anapokuja kwenye maisha yako akwambie tu ukweli, mimi niko hapa kwa sababu ya matamanio yangu kama mwanaume, lakini asianze kukupa ngonjera nyingi sana, mashairi, anakuandikia mashairi ya tabia za mkewe pale anakusomea. Mwongo, hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho, anakudanganya. Na mwanaume yeyote mwenye akili timamu hawezi kukaa kumzungumzia mkewe vibaya kwako wewe hata siku moja. Na ndio maana wengi huwa mnajichanganya, unafikiri yale mambo anayoyaongea mwanaume ni ya kweli. Yale mambo anayaongea ili kukutengenezea wewe ujiamini na uwe na amani, uhisi kwamba mimi ndio wa muhimu kwake, lakini sio kweli. Huyo mwanaume anakudanganya. Tumia akili, utakuja kulia na utakuja kuamka wakati umechelewa.